Katika eneo hili ambapo tunataraji kwamba itakapofika labda nusu saa ama chini ya saa moja, basi mwenda zake Kelvin Kiptum Cheruiyot atakuwa amepumzishwa rasmi katika eneo hili la Cherunya, kaunti hii ya Uasin Gishu. Kikuu zaidi ni kwamba wakazi wa mbali na karibu wamekuwa tu hapa labda kuja kuiomboleza na familia. Inabainika baba yake Samson Cheruiyot, Asenet Kiptum, ambaye mke wake ambaye ameachwa kama mjane hivi sasa, pamoja na Mary Kangogo ambaye ndio mama yake mwenda zake. Baadhi ya viongozi wamekuwa ni baadhi ya wanafamilia ambao wamefika katika eneo hili. Wadau kutoka katika Wizara ya Ujenzi na Mipango wanasema kwamba ilichukua siku 6 kuikamilisha nyumba hii, na wanasema kwamba atakuwa anakabidhiwa mjane rasmi atakapokuwa akiishi. Kando yake tunaona kwamba nyumba ambapo ujenzi rasmi ya familia ambaye baba yake mzee Cheruiyot pamwe na mama Kangogo watakuwa wakistakimu katika eneo hili la Cherunya. Lakini inabainika kwamba hapo awali mwenda zake alikuwa na matumaini kwamba wazazi wake wangeishi katika eneo hili la Cherunya. Halikadhalika yeye alikuwa na mipango tofauti kwamba angeishi katika eneo la Kipkorgot ambayo ni si mbali na eneo hili, lakini kama ilivyotokea kwamba kifo kimewapiga pute, kimemwondoa mtu ambaye alikuwa ni tajika katika jamii, na ndiposa basi mjane pamoja na wazazi watastakimu eneo hili ambapo tu ni pua na mdomo, si mbali, maanake msingi tayari ushaanzishwa na serikali. Kwa hiyo unavyoona tu ni ibada ambayo fupi imechukuliwa mbele ya nyumba yake. Wakuu, makasisi na maaskofu tayari wako hapa kuiombea familia na kuwapa pole za mwisho kabla ya kumpumzisha rasmi Kelvin Kiptum Cheruiyot. Kwa hiyo ni ibada ambayo tunafuatilia kwa karibu, tujue ni lipi ambalo litakalojiri hadi mchanga wa mwisho utakapowekwa kwenye kaburi la mwenda zake Kelvin Kiptum Cheruiyot. Kama unavyoona, huyo ni waziri wa michezo Ababu Namwamba ambaye yuko pale na peana nyumba yake rasmi. Waziri.
Huyu shujaa wetu, tutafanya shughuli fupi sana ya kukabidhi nyumba hii rasmi kwa familia. Haya ni makao mapya ya familia, na hii ilikuwa ndoto ya Kiptum. Kiptum alikuwa na ndoto na azma na nia ya kwamba haya yatakuwa makao mapya kwa familia yake. So tunatimiza nia yake ya kuhakikisha kwamba haya yatakuwa makao ya familia. Na vile vile mzee Samson Cheruiyot, baba yake marehemu, alitoa nia yake vile vile ya kwamba angependa kukaa pamoja na familia yake kwenye boma hili. Na ndio sababu pale mbele yetu kuna nyumba ya pili ambayo imeanza kutayarishwa, ambayo itakuwa nyumba ya mzee Cheruiyot pamoja na mama Mary Kangogo. So nitamkaribisha ndugu yangu Waziri Kipchumba Murkomen aweze kutuongoza katika kukabidhi boma hili kwa familia kwa rasmi. Mheshimiwa.
I just want to say this will be very brief. His Excellency the President would have loved to be here, but our program ilisonga kidogo, and he has to, as you know, he has to go all the way up to. And so mzee na mama na Mrs. Kiptum na watoto wenu, tunataka kusema kwamba hii ni ishara ya ndoto ya ndugu yetu Kiptum, na this is just the beginning. Yeah, this is just the beginning. God will atawasaidia kusonga mbele.
Ya pili, neno lenye sikuweza kusema pale, lakini Mheshimiwa Babu alisema tutasimama na nyinyi kuhakikisha yale yote imepromisiwa na marafiki imefikia nyinyi kwa njia ya kisheria na kwa njia ya kulinda nyinyi. Hiyo ni pamoja na ndugu zangu wa cabinet, kuna kitu wametoa kama binafsi, kuna ya serikali, lakini kuna mawaziri wametoa kivyao kama mawaziri, itaingia pia katika hiyo njia ambayo imesemekana ndio isaidie familia yenu. So without much ado, it is now my pleasure to contractor has given us the keys. Tutapatia Mrs. Kiptum.
Basi ni kuhand over rasmi yetu, ni kupiga makofi wapendwa. Asante sana, asanteni sana, asante sana. Wamepokezwa vifunguu kirasmi, kwa hivyo nyumba ni ya mama. Na sasa tutaalika sasa kanisa. We want to take the shortest time possible, na kwa sababu sisi ni wengi na nyumba ni kiasi ilivyo, hatutaingia wote. Nitaomba mama na familia, CS wote wawili na bishops wawili. Sisi wengine wote tutakaa nje tukiongoja. Bwana Yesu asifiwe. Si nidhamu tumeweka tangu asubuhi, hata wakati huu bado tutaendelea. PS wa housing, asante. Alafu our governors, itatosha. Our governors na mheshimiwa hapa, asante. Sasa mtaniruhusu nialike baba askofu aweze kufanya sehemu ya maombi kwa ufupi. Wale ambao wanahusika pamoja na kushika maji, tafadhali.
Basi tushirikiane wapendwa, kwa kusema sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu jinsi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa falme ni wako na nguvu na utukufu. Baba mwema, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu usiyebadilika. Wewe ndiwe yule jana, leo na hata milele. Daudi akasema, nayainua macho yangu niyatazame milima. Akauliza mahali msaada wake ungepatikana, na akakiri akasema, msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, tunasema pia ni Mungu wa familia hii katika jina la Yesu, ya kwamba Mungu, kwa sababu ya neema zako, serikali wameweza kusimama na familia hii wakiongozwa na rais wetu mpendwa, na wamejenga makao haya yaliyo mapya. Tunazungumza baraka katika jina la Yesu. Tunapoweka wakfu nyumba hii na kuibariki na kuitakaza, tunaomba Mungu wetu yabariki maji haya yakaweze kufanya kazi haya kwa utukufu wa jina lako. Weka wakfu na kuyatakaze maji haya yafanye kazi hiyo ya kuwekwa wakfu kwa nyumba hii, ili mpendwa wetu Mama Asenath na watoto na marafiki na majirani na jamii watakapoingia mahali hapa wakutane na baraka za Mungu. Utawabariki wanapoingia ndani ya malango yao, utawabariki wanapotoka. Na hata kwa muda mfupi mwili wa mpendwa wetu Kelvin atakapoingizwa ndani, tunaomba Mungu wetu kwa ishara tu ya kwamba Baba mwema, kwa kweli umesema nyumbani mbinguni kuna makao mengi, na tunajua ya kwamba Mungu itakuwa ni ishara ya kwamba kwa kweli Mungu umetembea pamoja nasi. Asante kwa mafundi ambao wamefanya kazi kwa ustadi na umaridadi sana, kazi njema, na kwa kweli Mungu inaonekana kwa utukufu wa jina lako. Uyabariki maji haya katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote watakaoingia kwa nyumba hii kupitia lango hii kuu watakuwa wanabarikiwa na Mungu, na kwa neema zake Mungu tunaiweka wakfu lango hili kubwa na jengo hili lote katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Utukufu, haleluya, sifa kwa Mwana Kondoo Yesu, damu imenisafisha. Utukufu.
Asante. Wapi Askofu Thomas aingie, tushirikiane pamoja. Bwana akae nanyi. To the glory of God, we dedicate, we bless, we sanctify this living room. Those who will be entering and coming out will be blessed, and they shall be a blessing to this family in the name of God the Father and of the Son and of the Holy Spirit. All the furniture and everything, television, the fridge and everything in this living room, the tables and even the chairs, the sofa sets, we bless, we dedicate and we sanctify in the name of God the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Tuingie kwa room ingine. Askofu Thomas utaomba pale kwa hiyo room.